E bwana, final Diamond Platnumz kupitia ngoma zake tatu awafunika wasanii wa Bongo Flava wote kwa kutoa video kali. SASAMPA ni moja ya ngoma jipya Diamond Platnumz. Kipindi tunaelekea mwisho wa mwaka, tuzo zikiwa nyingi, wasanii wanazidi kufanya vizuri, wanazidi kutoa ngoma zao. Hii hapa utasikia ni Big Four ya wasanii wakubwa nchini Tanzania. Wengine watakwambia ni Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize pamoja na Rayvanny. Na wote waliweza kutoa ngoma, Waliweza kufanya kazi huu mwaka 2025. Kwa sasa kuna wale mashabiki ambapo wameanza kujiuliza na kuumiza vichwa na atakaobeba tuzo ya nyimbo yenye video kali ya huu mwaka 2025. Maana hapa nyuma tuliona wasanii kama Rayvanny wakiachilia ngoma ya Oma Matetema remix featuring Nora Fatehi na Shreya Ghoshal, na aliweza kuitetea kusema ati video yake ndio video kali. Lakini pia msanii Harmonize alitoa ngoma kadhaa, alitoa Kidedea, alitoa Friendzone, bonge la ngoma ambapo zinasumbua sasa hivi kwa mitandao ya kijamii. Na Alikiba King Kiba aliweza kutoa ngoma yake ya Sela, moja ya ngoma kali ambapo inaenda vizuri kulingana na mdundo wa Alikiba. Alikiba ni mmoja wa wasanii wa Bongo Flava ambapo ana move na staili zao, lakini bado ngoma inazidi kusumbua. Pia tumeona msanii Diamond Platnumz akikuja na kuwashusha wote. Diamond Platnumz huu mwezi wa Oktoba mwaka 2025 ni mwezi ambapo ameachilia ngoma nyingi sana. Alianza na ngoma ya Msumari, ngoma ikakuja ikashikilia trend nambari 1. Akakuja akatoa ngoma ya Nani, ngoma pia ikakuja ikashikilia nambari 1 mpaka sasa hivi naongoza. Kulingana na jinsi Diamond alijitokelezea kwa ngoma, akitokelezea kama mwalimu, stari ambapo aliwekeza vizuri. So ni ngoma ambapo inasumbua, lakini pia watu wajatulia na kupokea mengi. Ameachilia ngoma ya SASAMPA, moja ya bonge la ngoma. SASAMPA ni moja ya video ambapo imewekezwa vizuri kupitia video yake, maana ni video ambapo Diamond Platnumz aliweza kuwashirikisha wasanii wengi na akaweza kuweka ndani kwa video wasanii wengi wa Tanzania. Ali featuring na msanii Focalist wa pale South Africa, Silas hapo pule mule ndani, kuna Anicole MC, kuna X Dump, ni moja ya bonge la ngoma. Hii ngoma ni aina ya mapiano, lakini pia tuliona wasanii wa Tanzania ikiwa ni msanii Juma Jux, tuliona msanii Angilunye, tuliona msanii Mario wakiwa ndani ya video. Ni ngoma ambapo Diamond Platnumz amewekeza na kufanya makubwa, ikakuwa video kali. Kwa sasa msanii Diamond Platnumz anaongoza trends nambari ya kwanza, nambari ya pili, nambari ya tatu kupitia kwa kazi zake ambapo nimekuambia hapa nyuma. Diamond Platnumz anaongoza trends nambari ya kwanza kupitia ngoma yake ya Nani, nambari ya pili kupitia ngoma ya Msumari, nambari ya tatu kupitia ngoma yake ya SASAMPA, bonge la ngoma, ngoma ambapo wengi wameanza kuitaja kuwa ni ngoma ambapo itasumbua kwa tuzo ya nyimbo yenye video kali huu mwaka. Lakini pia tuliona wasanii kama Harmonize wakiachilia ngoma Kidedea, Friendzone aliyomshirikisha msanii wake wa kitambo Ibra. Na hii ngoma ya Friendzone ya msanii Harmonize ni moja ya ngoma ambapo sasa hivi zinafanya vizuri kwa mitandao ya kijamii, maana inafuata ikiwa trends nambari ya 4 nchini Tanzania. So ni ukubwa wa hii ngoma ya Friendzone, ni ngoma ambapo inasumbua. Lakini pia ngoma ya Sela ya Alikiba inafuata, iko hapo karibu. So huu mwaka wa 2025 kumekuwa na mfurutano wa kutoa nyimbo kwa wasanii wakubwa wa Tanzania. Kwa upande wangu tusikuwe waongo wala tuanze kutoa maoni ya ubinafsi kwa hili. Moja ya kipengele ambapo kitasumbua ni kwa nyimbo yenye video kali ya huu mwaka nchini Tanzania, maana wasanii wote wa Tanzania wamefanya vizuri. Kuna wasanii wengi. Kuna msanii kama Mario. Msanii Mario alitoa ngoma yake ya Hahaha huu mwaka 2025. Ni moja ya ngoma ambapo iliwekeza vizuri na ipo na video kali. Tumeona video nyingi ambapo zimeachiliwa huu mwezi wa Oktoba. So hii kipengele cha nyimbo yenye video kali huu mwaka 2025 kitasumbua nchini Tanzania, maana wasanii wote wamejitahidi na wamefanya makubwa kupitia kazi zao. Msanii Diamond Platnumz kupitia kazi zake tatu, kuna Rayvanny kupitia ngoma yake ya Oma Matetema remix featuring Nora Fatehi na Shreya Ghoshal, kuna Harmonize kupitia kazi zake mbili Kidedea na Friendzone, lakini pia kuna Sela ya Alikiba. Hao ni wasanii ambapo ni wakubwa nchini Tanzania, Big Four ya wasanii wakubwa nchini Tanzania, na wamefanya vizuri. So Itakuwa vigumu sana kwa kipengele cha ngoma yenye video kali au mwaka 2025 pale nchini Tanzania. So mpenzi mtazamaji, sijajua maoni yako ni yapi kuhusiana na hii swala la ngoma yenye video kali au mwaka 2025 kwa wasanii ambapo nimeweza kutajia na ngoma ambapo nimeweza kutaja hapo kwa hii video. So tungependa ushare nasi maoni yako hapo kwa uwanja wa comment section, lakini pia ukumbuke kufinya subscribe na kubonyeza ile makengele ili uweze kupokea habari zetu za kila siku. Olivisoro7 Media TV tunawapenda sana.